Mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotukunjulia jamvi letu hii leo awamu ya saa 2 katika habari za magharibi jioni ni kuwa Rais William Samoei Ruto ametia sahihi mswada wa kuunda upya tume ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC. Mswada huo uliafikiwa na kamati ya maridhiano NADCO katika vikao vyake kwenye ukumbi wa Bomas. Sheria ya IEBC itaanzisha mchakato wa kuwateua makamishna huku hatma ya kamati ya kuwateua makamishna ikionekana kuwa kwenye njia panda. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi akiwa amekita kambi katika kaunti ya Nairobi.
Katika kikao kilichohudhuriwa na viongozi wa serikali na wa upinzani, wote walishuhudia Rais William Ruto akiutia mswada wa tume ya IEBC kuwa sheria, vilevile kuutia muhuri. Kutiwa saini mswada huo, sasa hatua hiyo imetoa nafasi kwa kuteuliwa kwa jopo la kuwapiga msasa makamishna wapya wa tume ya IEBC, makanisa nchini yakiruhusiwa kuwatoa wawakilishi wane, usimamizi wa huduma za bunge wawakilishi wawili, chama cha wanasheria nchini LSK wawakilishi wawili, huku kamati ya mahusiano ya vyama vya siasa nchini pia ikiwasilisha watu wawili kwenye jopo hilo.
The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner.
Doing today is a culmination of a process that began sometime last year when President Olusegun Obasanjo came to mediate.
Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na kinara wa Azimio Raila Odinga wakiwataka wabunge kuendelea kuangazia mapendekezo nane zaidi yaliyopendekezwa katika ripoti ya kamati ya maridhiano NADCO.
The spirit of NADCO is the spirit of unity, bipartisanship, and consensus building, values which have helped our nation overcome its most challenging moments. Even as I assent to this bill, I look forward to supporting and facilitating any other outputs of the national consensus that was NADCO to ensure that Kenya moves forward and with as many hands on deck.
I want to thank you for the leadership that you have accorded this country.
What example are we showing the world as a country that in the process of very important exercise, the commission is divided? Nobody knows whom to believe.
Kiongozi wa taifa aidha alisema kuwa atashirikiana na viongozi wote nchini kuona kwamba anatekeleza wajibu wake kwa taifa kama njia moja ya kuwaunganisha Wakenya.
Working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward.
If you see the issues which are being raised by our youth, most of them are actually contained in the NADCO report.
Kiongozi wa walio wachache bungeni Kimani Ichung'wah na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wakisema kuwa Rais William Ruto kutia saini mswada wa tume ya IEBC kuwa sheria ni njia mojawapo ya kuliunganisha taifa.
Marks the beginning of a very important process to our country in the reconstitution of a new IEBC commission.
Again, 2024 Finance Act and the riots, and again we have lost 41 young Kenyans. This time they came in the form of Gen Z, but they are Kenyans. They have a right to belong. In fact, they are carrying the national flags. They have done it better than we did.
Kando na hayo, viongozi wa upinzani wakiongozwa na Raila Odinga na wale wa serikali wakiongozwa na Rais William Ruto walikubaliana kuunda jopo la watu 150 kujadili mustakabali wa taifa na matatizo yanayowakumba Wakenya.
50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors, the religious community, civil society, professional groups, political parties. This forum will begin on Monday Next week and end on Saturday next week.
We've agreed that a dialogue is the way forward.
Punde tu baada ya Rais William Ruto kutia mswada wa tume ya IEBC kuwa sheria nchini hii leo, sasa mchakato utakaofuata ni wa kuliteua jopo litakalowapiga msasa makamishna wapya wa tume hiyo watakaochukua usimamizi wa tume ya IEBC kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka katika ukumbi wa mikutano wa KICC jijini Nairobi, jina langu ni Emmanuel Kilongi.